Somo venye ilipangwa kitambo na ya sahii inafaa turudi kwa ile ya kitambo. Hii ya sahii dakika kidogo mtoto ameambiwa kuja na kuku kesho. Hii CBC. Kumara kuku full, mara kesho beba mayai, mara fanya nini? Wazazi hata wamechoka na hii education. So hii maneno ya CBC, Mr. Speaker, ndio hii elimu ikuwe sawa. Hii CBC lazima itolewe. Inatuchanganya sana hii CBC. Na Mr. Speaker, tukienda kwa hii mada ya Babu Owino. Saa hii sisi watu wa Nyanza, tupende tusipende, Babu ndio kingpin.
Amen.
Hiyo mpende msipende. Saa hii Luo Nyanza, upende usipende, Babu ndio kingpin. Hakuna mtu mwingine. Hiyo ndio iko. Kama wewe bado umekaa hapo na sifu mtu, hakuna kitu iko hapo. Na Babu ndiye akisema right, 2027 ni right. Akisema left ni left. Hakuna mtu mwingine. Ni hiyo Babu, kwa sababu kama wewe bado uko hapa unasifu mtu wako hapo, kula tu. Sasa wewe ule Oburu unaweza pea kingpin. Oburu unaweza pea kingpin. Kulingana na miaka ya Oburu unampea kingpin ya nini? So mandugu zangu, saa hii kiongozi wetu lazima tumlinde na lazima tumchunge. Na kiongozi yetu ni nani? Babu Ongele, Babu Owino. Huyo ndio kiongozi. Then Mr. Speaker, kwa opposition hao wenye wanatuambia watu wa serikali, ikuwe Sifuna ama ikuwe Babu, mbona mnataka kujua? Saa hii mtu yeyote anatoa Ruto. Wewe uko hapa hauna kazi, mbona sifu Ruto? Wewe uko hapa umeshindwa kulipa rent, uko hapa umeshindwa kupata kazi, uko hapa unakula chakula moja kwa siku, mbona usitoe Ruto? Watu wote sasa hivi wanateseka Kenya. Kama wewe uteseki, lazima uangalie vizuri, lazima ufanyiwe research. Wewe unapata hiyo chakula mimi 3 meals a day aje? Mimi naangalianga tu hivi nasema saa zingine, sasa huyu Ruto hata 2027 ni mbali, hakuna kitu kingine bado tunangoja. 2027 ni mbali na yeye. Then lastly, Mr. Speaker, nimeona nimebaki na 1 minute 30 seconds. Ukiwa kiongozi, tumia hiyo uongozi yako vizuri. Uongozi huwa inakuja na inaenda. Hautakuwa kiongozi permanent, Mr. Speaker. Mbona nasema hivi? Sikuwahi ongea vibaya kwa ile dakika yangu moja, Mr. Speaker. Kuna kiongozi alinitembelea pale, mama yetu moja, na mheshimu kama mama, na mheshimu kama mzazi, na nampea heshima yake. Alikuja nikamkaribisha. Na huyu mama yetu nani Yesu, Yesu lawyer, Yesu. Yesu nyamaza, hata sikuwahi ona Yesu mwenye hana meno. Ngoja. Ngoja. So, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Speaker, pole pole ndugu yangu. Speaker, nipe tu 1 minute. Nipe tu 1 minute. Kenya najaribu kusema nini, Mr. Speaker? Naweza maliza dakika yangu moja.